Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na watumishi waliomaliza muda wao STU waagwa rasmi. Zaidi ya waumini 200 wahitimu masomo ya machimbo ya kweli jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Katika habari za kimataifa, nchi ya Marekani yasherehekea siku ya kutoa shukrani kwa Mungu. Na katika habari za muziki na maburudisho, kipaji kikitumiwa vizuri hubariki wengi. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Maki Wara Marekana ameongoza hafla ya pamoja ya kuaga watumishi wawili wanaomaliza muda wao wa kutumika katika kanisa. Tupate taarifa zaidi.
Ninaanza kwa kuwapongeza watumishi hawa kama nilivyofanya, ambao wamelitumikia kanisa kwa miaka 40. Miaka 40 sio umri mdogo. Wale waliona miaka 40 walioko hapa ni watu wazima, wana watoto, baba au mama. Wamepita milima na mabonde katika utumishi huu, lakini kwa neema ya Mungu wakasimama, wakavumilia miaka yote 40, na leo wanafikia hatua ya kustaafu rasmi kwa ushindi mkuu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hakika Mareni na Ruthi, mmevipiga vita vilivyo vizuri, imani mmeilinda. Hongereni sana. Kustaafu sio mwisho, sio mwisho wa kuweka koleo. Kustaafu ni mianzo mipya ya huduma nyingine, kuhudumia jamii na kuhudumia kazi ya Mungu. Kwa hiyo niwatie moyo kabisa ya kwamba nendeni mkafanye.
Ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kuwa pamoja nami kwa utumishi wa miaka 40. Sio kitu kidogo. Miaka 40 ni muda mrefu sana. Kwa hiyo sina budi kumwambia Mungu asante kwa neema aliyonipatia. Lakini zaidi ya hapo, ninapenda nilishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa langu. Kanisa hili limenilea. Bado niko mtoto kwa wazazi wangu, nikawa binti, nikaolewa, limenilea. Nimeingia kwenye utumishi baada ya kutoka serikalini, nikafanya kazi kule miaka 5, lakini limenilea kuanzia mwaka 83 niko kanisani mpaka leo ninapostaafu. Nashukuru sana kanisa langu. Kanisa hili limenilea kwa namna nyingi, kiroho, kimwili, kimaisha. Huwa ninajiuliza, hivi ningekuwa labda siko kanisani ningekuwaje? Wakati fulani nawaangalia wale watu wengine hawana imani, wanaishi maisha mabaya, lakini Mungu amenisaidia sana kupitia kanisa hili, akaniwezesha kuwa na mume, akaniwezesha kuwa na watoto, watoto wangu nikawalea kanisani. Hata leo hii ninashukuru Mungu kwamba ameendelea kunipigania. Lakini pamoja na matatizo yaliyonipata mengi, hata ya kufiwa na mume wangu, ninasema kwa Mungu asante kwa ajili ya kanisa hili. Mlinishikilia, mkanitia moyo. Tumeendelea kufanya kazi pamoja kwa furaha, ninalitukuza jina la Bwana. Lakini pia ninapenda kushukuru ofisi ya union yangu ambapo nimefanya kazi muda mrefu, viongozi wote na watumishi kwa ushirikiano Na upendano tuliokuwa nao tukafanya kazi ya Mungu hapa na pale. Ninamshukuru Mungu kabisa mbele zenu. Basi napofikia wakati huu wa kustaafu, ninawaombea Mungu awabariki, muendelee kuifanya kazi yake kwa bidii na kwa ujasiri.
Nasimama mbele zenu kutoa shukrani nyingi kwa vile ambavyo kazi ya Mungu imenilea. Kutumika kunahitaji ujasiri kwa sababu ni safari ndefu. Na leo inasimama mbele zenu mchana huu nikiwa na shukrani nyingi kwa sababu ya mzunguko wa wale ambao wamenizunguka katika muda wote watumishi. Labda niseme hivi, kazi ya Mungu, hasa kufanya kazi katika nyumba ya Mungu, ni mibaraka.
Amen.
Nimezaliwa humo, nimekuwa humo, nikaolewa humo na nastafia humo. Primary school tulikuwa tunaimba maisha ya shule ni safari ndefu, maisha ya shule ni safari ndefu, vumilia mwisho utafika, na walimu wetu waliyapitia. Sasa naimba maisha ya kazi ni safari ndefu. Wengi wamekomea njiani, hata katika utumishi katika nyumba ya Mungu wengi wamekomea njiani. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimefika mwisho wa safari, na ni kwa neema tu. Kwa hivyo hata wenzangu ambao bado mnaendelea kuwepo, naomba muwe wanyenyekevu, muwe watii kwa viongozi wenu, kwa wafanyakazi wenzenu, na hapo ndipo siku moja mtakapoweza kusimama kama tunavyosimama leo na Mama Yembe.
Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambapo kama wafanyakazi wa ofisi kuu ya Jimbo la Kusini kujumuika na ambao walikuwa miongoni mwa wafanyakazi wenzetu ambao wao sasa wameshafikia hatua ya kuweza kustaafu kwa kutumika katika shirika hili kwa muda wa miaka 40. Imekuwa ni siku nzuri sana na imekuwa na bashasha nzuri, hasa baada ya kusikia maneno kutoka kwao yakiwa na matumaini yaliyotufanya mpaka wafanyakazi wengine tuone ya kwamba kustaafu kumbe ni jambo zuri tu na halina shaka yoyote. Licha ya kwamba tutawamisi sana kwa sababu ni miongoni mwa wafanyakazi ambao walikuwa wachangamfu sana, wachangamfu sana tunapokuwa katika matukio mengi, lakini pia tunapokuwa hapa ofisini ni wachangamfu. Tutawamisi sana, lakini tunawatakia heri wanapoanza maisha mapya haya ya kustaafu, wanapoenda kufanya majukumu yao mengine, maana tunaamini wanapotoka hapa wanaanza majukumu mengine pia wanapokuwa wamestaafu. Kwa hiyo tunasema asanteni kwa namna ambavyo mlikuwa pamoja nasi, lakini tumefurahi na tumepata matumaini, na wengine tutajiandaa katika hali ya kustaafu.
Katika dunia mpya, makao yetu mbinguni, hadithi za ajabu tutazisikiliza, tutastaajabu mambo Ya sifa kuu itasikika. Hadithi za ushindi zitasikika, zitaisisimua mioyo ya kila mmoja, napo tutavinua vinubi na kupigana, mivumo ya sifa kuu itasikika.
Naam, hongereni sana watumishi kwa hatua hiyo mlioifikia, na sisi tunawatakia kila laheri katika maisha yenu hayo mapya ya ustaafu. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Mahafali ya kwanza ya masomo ya machimbo ya kweli kwa jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania yamefanyika katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika na zaidi ya watu 200 wamehitimu masomo hayo. Tupate taarifa zaidi.
Kwanza kabisa ya machimbo ya kweli katika jimbo la Ziwa Tanganyika, na hapo mbele yupo mwenyekiti wa jimbo Mchungaji Amon Janos Kazo akiwa mbashara kabisa ubavuni na mkurugenzi wa wakili wa Union Mchungaji Deogratias Babanganya.
Wengi tulipobatizwa tumebakia tunasoma Biblia kwa mujibu wa lesoni, na lesoni hatusomi. Lakini yako mengi tusiyoyaelewa yanayokufanya uimarike kuwa Mkristo mwaminifu, ujenge mizizi. Haleluya. Tumekuwa na mahafali ya kwanza kabisa ya programu ya pekee iliyoidhinishwa na kikao cha kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini, programu ambayo ni ya malezi ya washiriki, kwa sababu tumekuwa na washiriki wengi kupotea, si kwa sababu wanapotea kwa kupenda, lakini hawakuwa na mizizi. Biblia inasema, Yesu akawaagiza akisema, mkisha wabatiza muwafundishe kuyashika yote. Na kwa sababu hiyo, idara ya uwakili kama idara mama kwa kanisa kwa ajili ya malezi ya kiroho, umekuja na programu hii ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, wajifunze yote. Na programu hii inaitwa Machimbo ya Kweli za Mungu.
Takribani watu waliohitimishwa ni watu 200 na kidogo. Lakini Kichangani, haya ni kwa makanisa mawili. Kichangani ni watu 14 tu. Kwa hiyo leo tumewapatia vyeti na wamefurahi sana na wametoa shuhuda nyingi kwa ajili ya kile ambacho wamekipata katika masomo haya. Na ilikuwa ni mara ya kwanza katika field yetu na hapa ndipo tumeanzia. Na hivyo ninatoa wito kwamba baada ya hapa kanisa hili la Mpanda na Kichangani tunaendelea na makanisa mengine. Hivyo niwaombe na kualika washiriki wa Lake Tanganyika Field kujiunga na kozi hii ya masomo ya machimbo ya kweli kwa ajili ya kujifunza ukweli wa neno la Mungu.
Furahi kuona ndani ya miezi mitatu tayari takwimu ya waaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka katika kanisa la Mpanda na kanisa la Kichangani, makanisa ambayo yameanza kusoma masomo haya, takwimu imeongezeka, hata zaka pia imeongezeka, sadaka imeongezeka. Hii ni ishara ya kwamba masomo haya yanabadilisha, masomo haya yanaondoa, yanaleta mtazamo mpya kwa kila anayesoma kutambua ya kwamba kumbe kuwa mfuasi wa Mungu ni lazima uwe mwaminifu. Lakini pia masomo haya yanawaingiza katika kazi, kwani haya masomo yanawataka waingie katika matendo, waingie katika kutendea kazi kile ambacho wamekisoma, kufundisha watoto, familia kwa ujumla na majirani. Kwa ujumla niseme kwamba nimebarikiwa sana na kanisa hili. Namshukuru sana mchungaji Msema Petro ambaye alipokea njozi hii kwa nguvu zote. Niwatie moyo wachungaji wote katika jimbo la Ziwa Tanganyika. Masomo haya tumetoka Mpanda, sasa tunakuja huko kwenu. Tafadhalini sana.
Tafadhalini sana, karibuni tuweze kushirikiana katika masomo haya, kwani yanabadilisha, yanaandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Machimbo ya kweli za neno la Mungu yanakufanya wewe uwe mwanafunzi wa kweli, uandae mtu mwingine na mwingine, twende wengi mbinguni. Nikutie moyo wewe ambaye uko katika mtaa wa Mpanda na bado haukusoma, muda bado upo. Tumehitimisha awamu ya kwanza, tutakuja awamu ya pili na tutaendelea. Hapa tumeanza tu, tunatamani waumini wote darasa la ubatizo na wale ambao sio darasa la ubatizo wayasome masomo haya, tuandaliwe kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Nikutie moyo pia na wewe mtazamaji ambaye unatoka nje ya jimbo la Ziwa Tanganyika, masomo haya yakifika kwenu pia tafadhali usichelewe, yanabariki, yanabadilisha.
Kama unavyoweza kujionea mwenyewe nyuma ya kamera, watu ni wengi na tumehitimisha kwa uzuri kabisa tukiwa na mwenyekiti wa jimbo, mkurugenzi wa wakili wa jimbo, mkurugenzi wa wakili wa jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Na wito wangu kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji ni kwamba masomo haya ni mazuri, yakifika katika eneo lako jitahidi kuyachukua usome. Nitakupatia mfano mmoja katika mtaa wetu huu wa Mpanda. Kuna watu walikuwa watoi zaka wala sadaka kabisa, lakini mara baada ya kusoma wamefika mahali wameanza kutoa zaka na sadaka, na kumekuwa na ongezeko tu zuri la matoleo katika mtaa wetu huu. Kwa hiyo naamini hata katika eneo lako ukichukua kozi hii na kuifanyia kazi italeta mabadiliko chanya ya kiroho na ya kimaisha katika maisha ya waumini wote wa kanisa watakaojihusisha kusoma kozi hii.
Kimsingi ni masomo ambayo yanalenga kumfanya mtu awe na uelewa mpana. Hayana majibu ya waziwazi, lazima usome. Bila kusoma sio rahisi kupata yale majibu. Kwa hiyo wengi kurudia rudia na kutafuta yale majibu yaliyojificha wameshindwa na wakaona yale masomo ni magumu. Si magumu, ila yanahitaji usome na uelewe, ndipo unaweza kuyajibu. Niwatie moyo wale ambao pengine hawajaanza kuyasoma au watakao yasoma, wawe na nia ya dhati ya kusoma kwa lengo la kujifunza na sio lengo la kupata vyeti.
Nimejifunza somo la namna ya kuwa na utaratibu wa kuwawezesha wanafamilia wako kupenda kusoma neno la Mungu, kwa sababu kozi hii imegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza ni kujifunza kwa theory na cha pili kujifunza kwa vitendo. Kozi hii iliniwezesha kuwafundisha wengine masomo ambayo nimeyapata. Nilichagua wanafamilia wangu, tulikuwa tunajifunza kozi hii katika maombi ya jioni. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa miongoni mwa watu waliohitimu na kupata uzoefu wa kuwasimulia wengine habari za Yesu.
Mpanda 2021.
Nitakwenda kwa ibada na matoleo, kwani ibada hukamilishwa na matoleo.
Naam, hongereni sana waumini kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika kwa kuwa sehemu ya mianzo ya masomo hayo ya machimbo ya kweli. Na hivi sasa tunaelekea mkoani Morogoro ambapo wazazi na walezi katika jamii wamehimizwa kuwapeleka watoto wao katika shule za kanisa ili wapate elimu bora ya kimwili, kiakili na kiroho, elimu ambayo itawasaidia kuongoza kanisa. Mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Mvomero, Mchungaji Shashinale Wana, wakati akiongoza mahafali ya sita ya shule ya chekechea inayomilikiwa na kanisa la Waadventista Sabato Dumila. Mchungaji Shashi ameomba wazazi kutambua umuhimu wa shule za kanisa ambazo zinafanya vizuri kitaaluma, lakini zaidi zinakuza watoto wao katika maadili mazuri.
Kanisa hili shule yake nasari inaitwa Dumila Adventist Nursery School. Ni shule ambayo ipo kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Na tupo hapa leo, tulikuwa pamoja na wazazi tukiwahimiza na kuwasihi wawekeze katika elimu, na sio tu elimu au bora elimu, bali wawekeze katika elimu ya Kikristo ambayo ni elimu inayowakuza watoto katika maadili mema, elimu ambayo inawaandaa watoto kuwa raia bora wa ulimwengu huu, lakini pia raia bora katika ulimwengu ujao.
Katika sherehe yetu leo ni mahafali ya sita Katika shule yetu hii. Wanafunzi walioweza kuhitimu leo ni wanafunzi 42, lakini kwa ujumla pia tuko wanafunzi 55. Shule yetu kila mwaka huwa inaongoza kwa matokeo kwa kuwa ya kwanza katika shule mbalimbali katika eneo hili la Dumila.
Uzoefu wetu umedumu katika kuwapenda watoto na ndio njia kuu ambayo inasababisha tunakuwa na watoto wengi, lakini pia kuwakuza katika maadili ya Kikristo na ya kijamii kwa ujumla.
Nao wazazi waliojitokeza kuhudhuria sherehe hiyo hawakusita kutoa shukrani kwa walimu na jinsi watoto wao wanavyoonyesha mabadiliko katika familia zao.
Nashukuru kwa kumleta mwanangu kujifundisha mahali hapa, kwa sababu mwalimu wao anafundisha vizuri na shule inafaulisha vizuri. Kwa kweli, kwa hilo nashukuru Mungu. Na tayari hapo mwalimu wetu kamfundisha vizuri mwanangu, ana heshima na hekima, ananiheshimu, anaheshimu watu wote. Kwa hilo nashukuru.
Kutokana na uoga, watoto hawa hawakuweza kuzungumza mbele ya kamera. Jumla ya watoto 42 wamehitimu masomo ya awali, yaani chekechea, na hapo mwakani wanatarajia kujiunga na shule za msingi. Idadi kubwa ya watoto wasio Waadventista wa Sabato imejitokeza kupata elimu hiyo ya awali ambayo inatolewa ndani ya kanisa hilo. Shule hii ina uhitaji wa jengo kubwa la madarasa utakaosaidia kuwapatia elimu bora watoto hao wanaoishi katika eneo hilo. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Dumila ambalo lipo hapa mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George.
Asante sana Baraka George. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la kati mwa Tanzania ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati limefanya changizo maalumu kanisani hapo na kupitia mitandao ya kijamii kutafuta kiasi cha shilingi milioni 76 ili kusaidia matibabu ya mtoto Clara anayetakiwa kupelekwa nchini India kwa matibabu. Kutoka mkoani Dodoma, Gim Galafoni ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mzee wa kanisa la Adventista wa Sabato Dodoma Kati, Robert Vedastus amesema kama kanisa baada ya kupokea taarifa hizo wameanzisha kundi la WhatsApp la marafiki wa kuokoa maisha ya Clara ili kuweza kuokoa maisha ya mtoto Clara, huku akiwasa Watanzania wanaoguswa kuweza kumsaidia mtoto huyo.
Leo tumekuwa na jambo moja la muhimu sana la kuokoa maisha ya mtoto ambaye amezaliwa akiwa na changamoto kidogo katika ukuaji wake, na mzazi wake amelieleza kanisa, nami kama miongoni mwa viongozi wa kanisa nimeamua nilieleze hili swala vizuri kwa washiriki wa kanisa hili ili waweze kujua tatizo alilo nalo mtoto huyu na namna gani tunaweza tukasaidia kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapata matibabu yanayohitajika. Toa sadaka yako, lakini muombee mtoto huyu kwa ajili ya uponyaji ili Mungu aweze kufanya yaliyo mapenzi yake.
Pia mzee huyo wa kanisa amesema katika kuokoa maisha ya mtoto Clara zimebaki siku 30 za matibabu kwa mujibu wa madaktari, ambapo tathmini iliyotolewa zinahitajika dola za Marekani 33,000 sawa na shilingi milioni 76 za Kitanzania.
Wewe ukiwa ni ndugu, rafiki, jamaa ambaye utajiunga katika marafiki wa kuokoa maisha ya Clara, basi unaweza ukafanya sapoti yako, lakini ni vizuri pia ujue gharama zinazotakiwa kwa matibabu. Huyu mtoto anatakiwa kupelekwa India ndani ya siku 33 hivi 34 kabla muda ambao unakubalika wa matibabu haujaisha. Na hospitali imetoa tathmini na kujua matibabu hayo yanaweza kugharimu shilingi ngapi. Kwa tathmini iliyotolewa, matibabu ya huyu mtoto yanagharimu dola 33,000, 33 dola za Kimarekani, 33,000 dola 33,000. Na ukipiga mahesabu kwa kubadilisha fedha hizo kuwa fedha zetu za Kitanzania ni takriban milioni 76 fedha za Kitanzania, milioni 76. Kwa hiyo ukiguswa kwa ajili ya kusapoti maisha ya mtoto huyu, waweza kutoa mchango wako kupitia akaunti ya benki au namba ya simu kama ninavyozitaja sasa. Ukihitaji kuweka kwenye akaunti ya benki ni benki ya NMB, benki ya NMB yenye akaunti namba 52 81 0 0 0 23 34. Nitarudia namba hii 52 81 00 0 23 34, benki ya NMB. NMB ndio benki ambayo itapokea fedha hizo kwa jina la Pasco Buehele Kanire. Utaona jina hilo kwa account number hiyo ya NMB. Lakini kwa namba ya simu pia waweza kutuma fedha yako au mchango wako kupitia namba ifuatayo ya Vodacom 0763 0763 46 67 47. Nitarudia namba hii tena 0763 46 67 47 kwa jina hilo la Pasco Bwemele Kanire.
Kitaalamu walieleza kwamba operation hizi huwa zinafanikiwa zaidi ndani ya siku 120 tangu mtoto alipozaliwa. Sasa mpaka sisi tulipofikia hapa leo tunavyozungumza, hii ni siku ya 33 imebakia. Hivyo basi tunakuja kuleta wito wetu kama familia na kama mzazi kwamba yoyote yule mtu mwenye nia njema atakavyoweza kuguswa kwa hali yoyote ile, tunaomba aweze kushiriki pamoja nasi katika njia ya maombi, lakini sana michango ambayo inaweza ikatusaidia kuweza kufanikisha kufika hicho kiwango kwa ajili ya kuweza kumsafirisha mtoto kabla tatizo halijawa kubwa zaidi.
Tujaribu kumchangia huyu mtoto ili aweze kupona. Kulingana na kisa jinsi ambavyo wameeleza baba, kiukweli utaguswa kutoa chochote. Unajua wakati mwingine zikitajwa milioni 76 utaona kama ni nyingi sana, lakini katika kuokoa maisha ya mwanadamu mwenzako ni hela ndogo sana hiyo. Hebu tujaribu kuchangia. Changa mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 1,000, mwenye milioni 1, mwenye 500,000 ngapi, mwishowe tutafanya nini? Itafika gharama ile ya kumuokoa yule mtoto ambayo ni milioni 76. Mungu awabariki sana mnavyoendelea kuchangia, na ninaamini hutatoa bure. Mungu atakubariki zaidi.
Waswahili wanasema kutoa ni moyo, si utajiri. Sote kwa pamoja, bila kujali makabila yetu, imani zetu, tuungane katika kumchangia mtoto Clara Pasco ili kuokoa maisha yake, ikiwa siku za kutibu tatizo zikiwa zimebaki ni chache. Kutoka jijini Dodoma, ni mimi Faustin Gim Galafoni, Hope Channel Tanzania.
Na mtazamaji, ninaamini umeguswa na unaweza kufanya kitu kusaidia matibabu ya mtoto Clara. Na taarifa hii mtazamaji inatupeleka kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaendelea kuwa naye Baraka George ambaye alikuwa nasi katika juma lililopita, na leo ikiwa ni sehemu ya pili ya sehemu hii ya kivulini. Hivyo basi karibu utazame yale walioyajadili.
Karibu mtazamaji wa Mbiu ya Kusini na karibu Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George. Hii ni sehemu ya pili ya Kivulini, na juma hili bado tupo naye Dorothy Moreli. Tuko naye, tunazungumza naye historia yake ambayo amepitia mengi mpaka hapa kufikia level ya chuo. Na juma lililopita basi tuliweza kupata tu historia yake kwa ufupi, na leo anazidi kutueleza pale alipoishia. Dorothy, karibu kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana. Basi
Unapafahamu tulipoishia?
napakumbuka.
Tuendelee.
Nakumbuka nilishia pale ambapo tulipata chuo, tulipata shule. Tulivyofika la tatu tukawa tumepata shule. Kufika Mungu akawa ametenda muujiza. Imagine nimekaa kama miezi miwili nyumbani hamjasoma. Tukaingia shule, mdogo wangu akawa wa pili, mimi nikawa wa tatu. Tukawa tuna hivyo. Sasa tukaendelea hivyo hivyo, tunafanya tu vizuri darasani. Ghafla tena mama hiyo shule tupo naye. Ghafla tena na hapo tena akawa amefanyaje? Ameachishwa kazi. Ikabidi na sisi, yani mama akiacha na sisi tunaondoka, umeona?
Ilikuwaje mama akiacha kazi na nyinyi mnaondoka?
Yani ni kama vile alikuwa anafanya mikataba nao.
Okay.
Maana walikuwa wanachukua, wanasema kwamba kama unafundisha basi mtoto mmoja wanamlipia ada, mwingine hivyo.
Basi kama vile mikataba hivyo ilikuwa inaharibika.
Na shule ambazo alikuwa akifanyia kazi zilikuwa ni shule za serikali au ni hizi taasisi binafsi?
Zilikuwa ni za mtu binafsi.
Okay.
Ndio.
Mhm.
Basi nakumbuka tukafika la tano, mama akawa amefanyaje? Ameacha kazi. Tukakaa tena nyumbani. Watu wakawa wanajiuliza, nyie la saba mtaenda shule? La saba ilikuwa ni la tano, la sita yote tumekaa nyumbani kuanzia Januari, tumekaa tu nyumbani, tupo tu, tupo tu, hatusomi wala nini.
Mm.
Baadaye kafika mwezi wa 9 ndo tukaanza ka tuition, kusoma soma kidogo English, mwalimu anatufundisha fundisha. Ghafla siku moja mama akasema, akaambiwa na baba aende akaombe nafasi kwenye shule moja maarufu sana inafahamika kama Kwema. Mama akaenda pale akaomba nafasi, tukasema watoto waleteni wafanye interview. Ile shule ni ya watu wenye watoto wanachukua wenye akili sana, umeona. Sasa pigia picha, mmekaa nyumbani kuanzia Januari huku hamjasoma, hamjafanya chochote. Tukaingia kwenye interview. Tupiga interview, mdogo wangu akafaulu na mimi nikafaulu. Tukabaki tunashangaa. Kwanza tulivyofanya mtihani pale, mimi nimekaa hapa, mdogo wangu kakaa pale. Nafanya mtihani na mimi namwangalia na yeye. Tunaenda tu tunashuka. Tumemaliza tukakaa tu tunasubiria majibu. Moyo, mapigo ya moyo yanadunda, tutafanya nini? Mtihani nini? Hiyo hesabu tunawaza.
Mhm.
Lakini Mungu akatenda muujiza, mwalimu akaja. Niwaambie majibu. Na mkumbuka mkuu wa shule alikuwa ni Msabato. Niwaambie majibu. Ila mlikotoka mmemwomba Mungu? Ndio tumemwomba Mungu, tumenyong'onyea, tuna wasiwasi. Akasema, jipeni hongera. Mmefaulu na mmepita kuingia hii shule. Ilikuwa jambo la kumshukuru Mungu sana. Tulifurahi. Tukawa tumeingia ile shule. Tukaingia, tukasoma hivyo. Cha ajabu tena, tumefika lile, yani mwalimu akatupeleka darasa la wenye akili zaidi, maana madarasa yalikuwa wameyagawa manne. A, A1, A2, B1 na B2. A1 ndo la wenye akili sasa, tukapelekwa kule.
Mhm.
Tukasema kusema hii darasa tutaliweza jamani? Wenzetu wameshasoma hapo mbali, itakuwaje? Yani ile darasa ulikuwa ukiingia unaanza kutetemeka tu mwenyewe, umeona? Lakini alivyo Mungu wa ajabu, sisi wenyewe wetu walikuwa wengi sana boarding, wapo pale shule. Mama hakuwa na uwezo wa wazazi walikuwa hawana uwezo wa kutupeleka boarding.
Okay.
Na mimi tulikuwa tunaamka asubuhi saa 12, mama anaamka anatuamsha, sisi tunanyoka shule hivyo hivyo kwenda na kurudi.
Mm. Haya, hali ya kiroho ilikuwaje nyumbani?
Hali ya kiroho ilikuwa sio nzuri.
Mm.
Maana mama ilikuwa inabidi muda mwingine alikuwa anafanya hadi kazi siku za Jumamosi.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Ilikuwa sio nzuri kihivyo, na sisi tulikuwa tumesharudi nyuma maana maisha yalikuwa magumu sana.
Mm.
Umeona? Sasa tukawa tumemaliza tumeifika la saba. Yaani cha ajabu zaidi, yani Mungu anazidi kutenda muujiza zaidi. Alafu na mdogo wangu kipindi hicho alikuwa ana karama ya uchungaji. Umeona? Kadogo, yani kalikuwa ni kadogo lakini kalikuwa kikisimama kuhubiri kila mtu anasema haleluya, umeona?
Mm.
Sasa tulikuwa la saba. Hivyo hivyo nakumbuka akaijiwa kwamba tumemjia yule mtoto aende akafanye mahubiri kanisani huko. Ikabidi mama akaja akatuletea nguo za Sabato ya vijana tukavaa, tukaenda kanisani. Kufika kule, hebu just imagine umekuja tu umechukuliwa, hujaandaa somo wala nini, na alikuwaga mdogo.
Mhm.
Akaenda, nakumbuka hiyo siku na baba alikuwepo kwenye hiyo ibada. Babangu mimi alikuwa amerudi nyuma.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa mtoto akasimama mimbarini, hajaandaa somo wala nini. Mimi nilikuwa tu nyuma namuombea Mungu amsaidie. Akahubiri akatoa na kisa. Yaani kila mtu akabaki anashangaa. Amehubiri mpaka akatoa na wito, mpaka na baba na yeye akajitoa. Umeona? Baba akaamini. Umeona?
Amina, pengine utueleze sasa Dorothy, unafikiri labda siri kubwa za nyinyi kupiga hatua katika masomo yenu pengine unadhani ilikuwa ni kipi hasa?
Yaani siri kubwa kabisa ambayo imetufanya sisi mpaka tumefika hapa ni Mungu. Mungu, yani huyu Mungu, acheni aitwe Mungu.
Mm.
Mungu ndiye alikuwa anatufanya tuonekane. Mungu alikuwa ndiye anatufanya hata pale ambapo tulikuwa hatujui, yeye ndo alikuwa anatusaidia. Umeona? Kwa hiyo Mungu ndiye amefanya hayo yote.
Sawa, Dorothy, tutamalizia tena sehemu nyingine, sehemu ya tatu. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante. Naam, mtazamaji, ni matumaini yangu bado unazidi kuendelea kupata kitu kutokana na mazungumzo haya ambayo tunazidi kuzungumza na Dorothy Morel. Huyu ni mwenyeji wa Kahama, lakini anasoma katika chuo kikuu cha kilimo SUA hapa mkoani Morogoro. Hii ni sehemu ya pili. Kuna mengineo mengi sana ya kuyapata kutoka kwake kutokana na historia nzito ambayo imetufanya tufunge safari kutoka katika ofisi za makao makuu ya Conference ya Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania na kuja hapa na kuzungumza naye. Mimi naitwa Baraka George, nikutakie wakati mwema wa Mbiu ya Kusini. Endelea kubarikiwa na tukutane sehemu ya tatu ya Kivulini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini, na kama ulivyosikia mtazamaji, tutafanikiwa kuwa na sehemu nyingine juma lijalo. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Maki Warwa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, alipohudumu katika makambi jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Mungu anawaita Waadventista wa Sabato katika division ya Afrika Mashariki na Kati ECD wafanye kile ambacho hakijawahi kufanywa. Ni lazima tuwe tayari kusema nitakwenda Djibouti kujenga shule ya Kiadventista.
Katika divisheni yetu tuna nchi ya Djibouti. Wakazi wake wengi ni Waarabu. Kuna Wakristo wachache sana.
Kanisa limekuja na mpango wa kujenga shule mpya ya kwanza ya Kiadventista katika nchi ya Djibouti.
Ni Djibouti Adventist International Primary School kwa ajili ya elimu bora. Sadaka yako itakuwa kiungo kwa ajili ya habari njema katika eneo hili jipya la uinjilisti.
Unaombwa kuchangia shilingi 2500 tu kwa kuanzia unaposhiriki mbaraka huu.
Tukio hili litafanyika na kuhitimishwa katika makanisa yote ya Waadventista wa Sabato nchini Tanzania tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021.
Wito huu wa sadaka unaanza na mimi na wewe.
Bwana akujalie uwe ufunguo katika huduma hii.
Mnakaribishwa nyote kumtukuza Mungu kwa sadaka hii maalum sana kwa ajili ya shule huko Djibouti.
Kwa kufanya hivi mtabarikiwa sana mtokapo na mwingiapo. Mungu awabariki sana.
Mimi niko tayari kwa uinjilisti kupitia elimu Djibouti. Wewe je?
Mwaka 2017 mimi na mchungaji Mungwabi tulikuwa Magomeni, ambapo rais aliyepita hayati John Pombe Joseph Magufuli alihudhuria ibada siku ya Sabato. Moja ya hotuba, katika hotuba zake, moja ya jambo alilolisema na likaenea kila mahali ni kusifia kwaya za Waadventista wa Sabato. Hakuwasifia tu, alisifia aina ya uimbaji wao, aina ya ujumbe wanaoimba. Kwa hiyo nikasema kumbe dunia au watu wanafahamu jambo la namna. Nakumbuka tukiwa na mahubiri kule Chato, tena siku ilikuwa asubuhi, siku ya Sabato, tukiongea naye kwa simu, anasema ningekuwa na nafasi ningekuja na mimi ili nishiriki na kusikiliza nyimbo za waimbaji wa Kisabato. Lakini pole pole makusudi ya uimbaji wa Kisabato, mnisikilize waimbaji. Moja ni uinjilisti. Uimbaji wa Kisabato makusudi yake, kusudi namba moja ni nini? Uinjilisti. Ndio maana kwaya zinahimizwa ziwe na masomo na nyimbo za uinjilisti, nyimbo juu ya ubatizo, nyimbo juu ya Sabato ya kweli, nyimbo juu ya masomo yale ya mahubiri, maana ni kwaya uinjilisti. Lakini jambo la pili, kwaya ni kwa ajili ya ibada.
Ibada ni sehemu kubwa, nyimbo ni sehemu kubwa katika ibada kwa Mungu wetu. Katika ibada tunatoa sadaka, katika ibada tunaomba, katika ibada tunatoa zaka, katika ibada tunasikiliza neno la Mungu, katika ibada tunamwimbia Mungu. Hatumwimbii mtu, tunamwimbia Mungu. Na ndiyo maana sio sahihi kusema kabla mhubiri hajahubiri waimbaji wamkaribishe mhubiri. Waimbaji sio shughuli yao kukaribisha mhubiri. Waimbaji ni kutoa ujumbe wa neno la Mungu kabla ya mahubiri. Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo hakuna kusudi jingine tena la uimbaji. Lakini pole pole, kwa sababu ya kukua, sasa kunaanza kuwa na vitu ambavyo kwa kweli vinawashawasha. Uimbaji unawashawasha na watu wanasababisha kuwa na mjadala mkali. Na kwa kuondoa mjadala huo, tumeweka chuo cha kufundisha walimu wa kwaya, walimu wa vyombo, watu waende shule wakajifunze. Kule Bagamoyo sasa tumehitimisha wanafunzi wengi na wanajifunza, wanaotoka hapo wanasema Mungu tuhurumie. Na wala makusudi ya uimbaji wetu sio burudani. Kama tunataka burudani, kuna Diamond Platnumz na wenzake. Hao ndio shughuli yao ni nini? Burudani. Shughuli yetu ya kanisa ni mahubiri na ibada. Sasa leo ndio unashangaa wimbo unaimbwa, baadaye sijui anafika wapi, ndipo unaona wanaanza. Sasa hii ni nini? Na wana mtindo, wanarudisha kiuno nyuma, halafu wanafanya namna hii, wanafanya. Hiyo sio aina yetu. Na washiriki wanafurahi kweli, wanasema amina, muende mbali. Mbali wapi na design hiyo? Nahimiza kwa sababu tunataka namna ambayo Wasabato amejulikana idumu kuwa hivyo. Na sio kudumu kuwa hivyo tu, idumu kuwa bora, na watu waseme kweli hawa ni Waadventista wa Sabato wenye nuru ya Mungu.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Watumishi waliomaliza muda wao STU waagwa rasmi. Zaidi ya waumini 200 wahitimu masomo ya machimbo ya kweli jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Katika habari za kimataifa, nchi ya Marekani yasherehekea siku ya kutoa shukrani kwa Mungu. Na katika habari za muziki na maburudisho, kipaji kikitumiwa vizuri hubariki wengi. Tumerejea mtazamaji, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Taifa la Marekani juma lililopita limesherehekea sikukuu ya kutoa shukrani kwa Mungu kwa ulinzi wa safari ya mwaka mzima. Tunaungana na naitu Eliesa Kimweri Kanana kwa taarifa zaidi.
This week in the United States, we are celebrating Thanksgiving.
This is a time for us to pause, take stock of all of our blessings, and give thanks to God for everything.
Huu ni wakati wetu mwafaka wa kutulia, kukaa na kutafakari yale mambo makubwa ambayo Mungu ametenda kwetu na kutambua kuwa ni wakati wa kumrudishia yeye sifa na shukrani. Tunatambua kwamba wakati tuliopo ni wakati wa hatari uliogubikwa na majonzi makubwa kutokana na maradhi yanayoendelea kushambulia ulimwengu mzima sasa wa janga la COVID-19. Katika kuingiliana kijamii, lakini pia kugusa hali za kiuchumi ambazo zimeshuka sana. Hata hivyo, tunaamini kwamba Mungu ameendelea kutunyeshea mvua za mibaraka. Hivyo, katika juma hili tutakwenda kuonyesha na kutoa shukrani kwa yale matendo makuu Ambayo Mungu ameendelea kututendea na kutupigania. Viongozi wa kanisa la Adventista wa Sabato kupitia uinjilisti, walimu na watu wengine, hata watoto katika kada mbalimbali, wameendelea kufanya kazi ya Mungu bila kuchoka katika jamii zao. Wametumia njia nyingi za ubunifu kuwafikia wale walio karibu na wao, pamoja na changamoto kubwa ya kuishi mbalimbali katika jamii. Hivyo tunataka kuonyesha jinsi walivyoweza kuwafikia watu bila kujali chochote kile. Na kabla ya kuanza, huu ni ujumbe mfupi kutoka kwa mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Ulimwengu kwa kanisa la Adventista wa Sabato, Mchungaji Teddy Wilson.
Happy Thanksgiving to every one of you. God is using you in mighty ways to touch the lives of so many people.
Heri ya wakati wa urudishaji wa shukrani kwa watu wote.
By God's grace,
Mungu anakutumia wewe kwa namna ya ajabu sana kugusa maisha ya watu wengine. Mungu wetu wa neema, tunaamini kuwa mbingu yote inafurahi kwa shughuli unazozifanya, na hivyo tunatoa shukrani kwa kuwa Mungu amefanya kazi zake kupitia kwako. Tunashukuru kwa kila mmoja hapa, watumishi wetu na Waadventista wengine wote duniani. Ni fursa gani adhimu ya kumtumikia Mungu ukiwa katika kituo chako, pamoja na changamoto za kijamii, za kifedha, lakini bado tuko katika viganja vya Mungu. Tunapaswa kutoa shukrani kwa kile Mungu alichofanya na pia kuamini kwamba Yesu atatushika mpaka utimilifu wa dahari. Nashiriki hili pamoja nanyi. Katika kisiwa cha Mindoro huko Ufilipino, ni mbaraka mkubwa kiasi gani ambao Mungu amefanya kazi kupitia sisi. Watu wengi waliobatizwa kupitia uinjilisti na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu. Ni mbaraka mkubwa sana, nami ninashukuru kwa hilo.
God be with each one of you during this Thanksgiving period, and we're thankful for your service and dedication to God. Happy Thanksgiving.
Asante sana na yetu Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunapata nafasi tena ya kutazama habari ya muziki na maburudisho, ambapo juma hili katika Mbiu ya Kusini tunakutana naye Doris Sayo akitueleza alivyoanza safari yake ya uimbaji, ikiwa pia ni pamoja na kipaji cha utunzi ambacho alikianza mapema katika umri mdogo.
Akulindaye, akulindaye, nayo magonjwa yatishayo, kansa, ukimwi, Ebola na korona, akulindaye ni Mungu, ni Mungu, akulindaye popote ngome yako, akulindaye, akulindaye, akulindaye ni Mungu, ni Mungu, akulindaye popote ngome.
Safari yangu ya mziki ilikuwa tu kama watu wengine. Tulikuwa kwenye group moja ya vijana wadogo katika kanisa letu, tunafundishwa vijana wadogo, na hapo ndipo kuna vipande mbalimbali vya chorus mnakuwa mnapewa, mnaviimba, basi mnakuwa mnaendelea hivyo hivyo. Lakini nilikuwa nasikia kupenda sana uimbaji, na tulikuwa mimi na wenzangu. Nakumbuka kipindi hiko tunasikiliza nyimbo za zamani. Kipindi hicho ni kwaya kwanza zilikuwepo sana.
Hiyo zamani unayozungumzia ni ya mwaka gani, Doris?
Kila mtu na zamani yake.
Tujue zamani yako.
Zamani yangu ni kwenye mwaka 2009 hapo, 2000 na ngapi?
Okay, sawa, sawa.
Kuanzia 2006.
2006.
Yeah. Na kwenye chama cha PFC Pathfinder 2006.
Hiyo ilikuwa Pathfinder 2006, right.
Kwa hiyo kuanzia hapo tunaimba. Tulikuwa na mdada mmoja tu Eliza Ochola, tunaigiza zile kutetemesha sauti za kwaya.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kujifunza hivyo. Basi baadaye tukaunda groups mbalimbali. Kuna groups moja ambayo nilishawahi kuimbia inaitwa King's Messengers, na tuliimba hapo.
Okay.
Baadaye nikaona ile hali ya kukaa kwenye groups pia Yaani watu hawakuwa serious sana pale. Maana tulikuwa tunafanya, baadaye kila mtu anaenda kivyake, hatuna muda wa kuwa consistency pale.
Kwa pamoja, yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa naimba tu, naimba mwenyewe, kuna muda naimba na hiyo group, basi tukawa tunaendelea hivyo.
Mm.
Baadaye kuna mtu tu ambaye nilikuwa nimekaa naye, ni mwinjilisti. Tukawa tumekaa siku moja Sabato mchana, akaniambia, Doris, unajua unaweza ukatumia karama yako hiyo hiyo katika kumtukuza Mungu, ukarekodi nyimbo na zikawafikia watu wengi.
Mm. Mm.
Kutokea hapo ndo nilisikia ni sauti ndani yangu kwamba nahitajika kufanya hichi kitu. Yaani nilikuwa nasikia kabisa wito ndani yangu.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nikawa nilivyorudi nyumbani nikawa tunamwambia kila mtu, jamani naenda kurekodi. Yaani nilikuwa sijui chochote kinachoendelea, lakini naambia jamani nitaenda kurekodi, naenda kurekodi.
Aha. Naenda kurekodi.
Kwa hiyo sikuishia tu kuongea, bali nilichukua hatua, nilianza kuwaulizia watu ambao wana rekodi nyimbo, na kulikuwa kuna mtu pale kanisani ambaye alinisaidia kutengeneza track.
Mm. Mm.
Nikaenda kwa studio ya Vancouver, nilielekeza kwake, ndio nikarekodi ile album ya kwanza.
Mm. Mm.
Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa Yesu, uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa ajabu. Siku ile ile ya kwanza aliumba nuru iangaze mahali kote panapo giza nene. Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa Yesu, uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa ajabu.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wanaendelea kufuatilia kazi zangu.
Mm.
Album ninazo kwa ambao wanahitaji.
Okay.
Namba ni 0788063607.
Leo haikuwa rahisi, bali kwa neema na kwa mkono wake Bwana niko hapa. Mimi ni mshindi, mshindi, nimeshinda na nitashinda. Namtegemea Yesu pekee awezaye kunishindia. Siogopi ya kesho, najua ninayemwamini atanivusha salama hadi ng'ambo na kuniwezesha muone uso kwa uso. Ni mshindi, ni mshindi, umeshinda. Mtegemee Yesu, tegemee Yesu awezaye.
Naam, hongera sana Doris Sayo kwa hatua hiyo, na mtazamaji waweza kufahamu mengi zaidi kumhusu Doris kwa kutembelea ukurasa wetu wa YouTube wa Southern Tanzania Union Mission katika sehemu ya Friday Live Vesper, ambapo itakupa mengi zaidi yanayomhusu Doris. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake huyu ni Messi Kanaeli Nko. Yeye anasema Mama Kingo anafurahia sana kumwona mumewe na anatarajia furaha yake iendelee. Hata hivyo, hali inabadilika hasa anapoona kuwa analazimika kubeba mzigo wake mwenyewe. Matarajio mara nyingi yanaleta maumivu, na hivyo basi tukitegemea watu watubebee mizigo yetu tutaumizwa. Tuelekeze mizigo yetu kwa Yesu ambaye ndiye tumaini la hakika. Lakini maoni yake Shabatu Nicholas Ngoye, yeye anasema karibu nyumbani, lakini mzigo utaubeba mwenyewe. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Dunia imenyanyaswa, ndoa zimejeruhiwa, nyingi zimeshaangushwa, nyingine za hujumiwa. Bila Mungu zitashindwa au kuharibikiwa. Twakusihi Bwana Mungu, ziokoe familia. Familia zinalengwa, mishale zinarushiwa, nyingine zinatafunwa, zinaliwa kama miwa. Mwisho wake ni kutemwa bila ya kuhurumiwa. Twakusihi Bwana Mungu, ziokoe familia. Familia zimesongwa, nyingi zinasumbuliwa, zimebanwa na magonjwa, kupona ni majaliwa. Kama zingeweza chanjwa, kwa chanjo zingetibiwa. Twakusihi Bwana Mungu, ziokoe familia. Kuuliza jambo nongwa ya kale kufufuliwa, ngumi zaweza kupigwa au tusi kutolewa, hoja nzuri kupingwa, kwa chuki kukataliwa. Twakusihi Bwana Mungu, ziokoe familia. Maji hawawezi kunywa, wameyamwaga maziwa, wagombania machungwa, penzi lasalitiwa. Ndoa nyingi zimepandwa kwenye shamba la ukiwa. Twakusihi Bwana Mungu, ziokoe familia.